Haki lazima ukijue. Nikwambie, haki yoyote ina asili mwanangu ya kukupa vitu vizuri.
Amen.
Haki haijawahi kukuletea vitu vibaya. Haki inampa mtu kulingana na anavyostahili. Haki inampa kulingana mtu na anavyotakiwa kupewa au kuinuliwa au kuinuka. Unanielewa vizuri? Ndio maana nikwambia hapo ulipo wewe sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye wewe Mungu amekutuma kwa ajili ya mission moja, ili kutikisa kitu. Kuna kitu unacho mwanangu hapo ambacho kisimama nacho kikaja kwako na ukakitawala wewe, wewe hautakuwa mtu wa kawaida.
Amina.
Sio kama unanielewa vizuri?
Amen.
Yaani kupitia haki yako itaonyesha wewe Mungu uliye naye. Kupitia haki yako itaonyesha kipawa chako. Kupitia haki yako itaonyesha karama yako. Kupitia kipawa chako, kupitia haki yako itaonyesha huduma yako ambayo iko ndani mwako na inaishi kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Ndio maana kati ya vitu vilivyokuwa na nguvu kwenye maisha ya mtu ni haki yake.
Amen.
Leo nikwambie, haki ni mwanga.
Amen.
Haki ni nuru. Haki ni mwanga. Haki ni nuru. Haki ni mwanga. Haki ni nuru. Haki ni nembo. Haki ni chapa. Haki ni muhuri. Haki ni wewe. Hey.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri hapa?
Amen.
Ninataka leo ukasimame eneo la kwako na hakuna mtu akukutoa.
Amen.
Nakwambia ukikaa kwenye haki yako, hakika umesimama na hakuna mtu akukutoa na hakuna mtu akutikisa.
Amen.
Hautaondoka hapo kwa kuwa wewe ndio mwenye haki.
Amen.
Nikuulize swali. Uzima si ni haki yako?
Amen.
Afya, afya,
Haki yangu. Haki yangu.
uzima, ushindi, familia, nyumba,
Haki yangu. Haki yangu. Haki yangu. Haki yangu.
si ni haki yako?
Amina.
Sema ni haki yangu.
Haki yangu.
Sikiliza. Chochote kizuri andika ni haki yangu kuwa nacho. Mimi nataka nikwambie, leo nimekuja kukufunulia ufunuo mpya. Chochote kizuri andika ni haki yangu kwenye maisha yangu. Mtu asije akakudanganya akaseme wewe ni mtu wa kuendelea kurithi au kuishi katika vitu vibaya tu ndio unastahili huko. Mwambie kwenye vibaya sio kwangu, bali kwenye vizuri ndio kwangu. Nyanyua hivi. Sawa. Chochote kizuri ni cha kwako. Aro, aro.
Amen. Amen.
Chochote kibaya sio cha kwako. Na mtu asije akasema mabaya ndiyo foreni yako, mabaya ndiyo eneo lako, mabaya ndiyo fungu lako. Waambie mabaya sio fungu langu wala sio foreni yangu. Mazuri ndiyo foreni yangu na ndiyo fungu langu. Ninachotakiwa ni kukataa mabaya, ni kutaka mazuri. Aliyejua haki anapambana mpaka ipate haki yake.
Amina. Amina.
Asiyejua haki apambani, yeye hata ajishughulishi, yeye hata hangaiki, yeye hata umizi kichwa. Hata ukimwambia wewe, hivi unajua wewe ulitakiwa wewe uko kwenye mabili, anambia wewe hapana. Mimi gani hapa? Bwana wewe, hivi unatakiwa wewe ulitakiwa uwe kwenye kiwango, sema hapana, mimi hapana. Hapo hapo ni hizo ni nyadhifa za watu fulani. Ah, hizo level ni za watu fulani. Ah, mimi wewe hata kwenye ukoo wetu hakuna hata mjomba aliyewahi kusubutu. Ah, wewe hata shangazi hakuna, hata bibi, hata mama, hata yaani hivi natuona ndivyo tulivyo ukoo mzima. Sikiliza, hizo chapa zetu na namba zote ni kwa sababu ya kuibiwa haki ya ukoo, ni kwa sababu ya kuibiwa haki ya familia, ni kwa sababu ya kuibiwa haki ya uzao. Lakini kuna mtu mwenye haki atachipuka kutoka kwenye shina ambapo palikuwa chini, atakuwa kilele cha kudai haki ya ukoo wake.
Amen.
Ndio maana kupitia wewe lazima kuna vitu vitarejeshewa. Ndio maana haki na nguvu ya kurejesha kilichopotea kwenye maisha yako.
Amina.
Nimekwambia nguvu ya haki moja ina nguvu ya kurejesha kilichopotea kwenye maisha yako. Ndio maana haki haiondolewi bure. Kuna mtu asikuondoe kwenye eneo la haki. Kwenye eneo la haki ni ya kwako, hiyo Mungu amekupa mwenyewe. Mungu umetoka na kitu toka mbinguni kinaitwa haki, na utaenda mbinguni na kitu chenye haki.
Amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Moja, haki na urejesho. Lakini mbili, haki ina asili ya kurudisha kilichopotea. Haki ni nguvu, ni uweza, ni mamlaka ambayo wewe inakusimamisha mahali popote ambapo ulikuwa unalia, inakuletea furaha tena.